Ripoti kutokea mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Bilioni 15, takriban dola milioni 5, zilitolewa Alhamisi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama mchango wa kukusanya fedha za msaada kwa waathiriwa wa vita vya mashariki na majanga ya asili kote nchini wakati wa jioni ya mshikamano iliyoandaliwa mjini Kinshasa. Ilikuwa kuweka sauti ya rufaa ya fedha. Natangaza mchango wa serikali wa hundi ya bilioni 15 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kwa waathiriwa wote wa maafa na watu wanaoishi katika mazingira magumu katika jamhuri nzima, alisema Waziri Mkuu Sama Lukonde, mwakilishi binafsi wa mkuu wa jimbo hilo jioni. Sherehe hii inatualika kuwatazama watu milioni 6 waliokimbia makazi yao katika maeneo yenye migogoro mashariki mwa nchi, Kwilu na Kwango, au hata mamia maelfu ya familia zilizokosa makazi kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi karibu na majimbo 10 ya nchi yetu, alitangaza kwa upande wake waziri wa masuala ya kijamii na hatua za kibinadamu Modest Mutinga. Hizi ni ripoti kutokea huko mji mkuu wa Kongo Kinshasa. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV.